Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI ambayo imesema imetimiza malengo ambayo iliweza kujiwekea kwa kuhudumia wagonjwa zaidi ya asilimia 99 kwa mwaka huu 2025, huku wagonjwa wa ajali hasa bodaboda wakiongezeka kwa asilimia 62. Lakini pia imeelezwa kwamba wagonjwa wengi wa ajali hizo huwa zinahusiana na bodaboda, huku wengine wachache wakitokana na kuangukiwa na vitu vizito au kuanguka kutoka kwenye miti. Lakini siku ya leo jijini Dar es Salaam, wakati wa hafla ya kukabidhi zawadi za sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wafanyakazi 1122 wa taasisi hiyo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Lemeri Mchome amesema taasisi hiyo imefanikiwa kufanya upasuaji wa mifupa, lakini pia ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kwa wagonjwa kati ya 30 hadi 33 kwa siku. Tukaitazame taarifa hii kutoka Taasisi ya Tiba na Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI.
Ni kweli kwamba katika matibabu, utoaji wa matibabu tulikuwa tumeweka malengo katika kutoa matibabu hayo, na malengo yale tumeweza kuyatimiza kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 98. Kwa nini nasema kiwango cha asilimia 98? Ni kwa sababu tulikuwa tumepanga kwamba tutafanya wagonjwa operations ambao tumeweka idadi 14,000 kwa upande wa neurosurgery, nafikiri na 28,000 upande wa neurosurgery wa orthopedics. Wagonjwa hawa tumeweza kuwafanyia operation kwa namna ambavyo tulikuwa tumepanga, japokuwa mwaka wetu ni mwaka wa fedha ambao unaanza mwaka mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini tukichukulia mwaka wa miezi 12 ambao unaanza Januari mpaka mwezi wa 12 kama tunavyosema sasa hivi, tuliweza kufikia yale malengo ambayo tumeyapata zaidi ya asilimia 98 mpaka 99 tuliweza kuyafikia katika utoaji wa huduma. Na malengo mengine yalikuwa ni kuhakikisha kwamba wagonjwa hawacheleweshwi katika kupatiwa matibabu haswa ya upasuaji. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapasuliwa kwa wakati. Idadi yetu ni wagonjwa 35, wagonjwa ambao tunasema ni elective surgery 35 mpaka 45 kwa siku. Na tumekuwa tukiwapanga hawa wagonjwa tukiwafanyia, na wakati mwingine idadi ile haifiki kwa sababu wagonjwa wale wanakuwa labda hawapo, au kama wale waliopo wanakuwa hawako tayari, hawajakuwa tayari kimatibabu kufanyiwa operation hiyo. Kwa hiyo inabidi labda tupeleke wagonjwa 30, 33, lakini ukiangalia idadi inaweza isiwe imefika ile ya 35 mpaka 45, lakini ukiangalia katika utendaji ni zaidi ya asilimia 100, kwa sababu wote ambao wanahitaji matibabu kwa wakati ule tayari wameshafanyiwa. Na ndio maana nasema kwa ujumla ukiangalia huduma tulizozitoa ni zaidi ya asilimia 98. Waliotawala katika kipindi hiki katika ajali, katika matibabu hayo ambayo tumeyatoa, wengi ni kwa sababu ya ajali. Naweza nikasema kwa zaidi ya asilimia 62 ni kwa sababu ya ajali, na ajali nyingi zinachangiwa na bodaboda. Naweza nikasema ukifuatilia wengi kwa asilimia kama 43 wanakuwa ni bodaboda, lakini kinachotokea unakuta na wale wengine ambao hawakupata ajali kwa sababu ya bodaboda, na wenyewe pia wanaweza wakawa, inawezekana chanzo ni bodaboda, nilikuwa nakwepa bodaboda, au nilikuwa natembea barabarani nikagongwa na bodaboda, au nilikuwa nakwepa bodaboda nikaingia nikagongwa na gari. Kwa hiyo unakuta kuna uhusiano kwa sababu bodaboda zinapita njia za kawaida, lakini pia zinapita kwenye njia za watembea kwa miguu na zinaletea watu wengi kupata ajali kwa namna mbalimbali ambazo hazina uhusiano moja kwa moja na bodaboda wakati mwingine. Kwa hiyo ukija kuangalia overall, wengi zaidi ya asilimia 60 na kitu ni kwa sababu ya bodaboda. Wachache walidondoka kwenye miti, wachache labda waliumia kwa kitu, kudondokewa na kitu kizito, vitu kama hivyo. Kwa idadi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakihudumiwa mwaka huu ni idadi kubwa, na pamoja na kwamba ni idadi kubwa, lakini taasisi imeweza kuhakikisha kwamba huduma zote zimewafikia wananchi kwa wakati na bila kuchelewa na kwa ubora. Sasa ni kwa vipi wafanyakazi ambao wanaonekana wachache na wagonjwa wanaonekana wengi wameweza kufanya hili? Huu ni mpango ambao tumejiwekea katika taasisi jinsi ya kuweza kuhakikisha majukumu haya yanatendeka na jinsi ambavyo tumegawana majukumu katika kuyatekeleza. Na labda niseme tu pongezi kubwa kwa wafanyakazi kwa sababu ni kwa kujitolea, walifanya kazi katika muda ambao ulitakiwa, lakini pia wanajitolea kuhakikisha kwamba majukumu au yale malengo ambayo tumeyaweka kama taasisi yanaweza kutimizwa. Na kama ulivyosema vizuri, wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo Tunafahamu kwamba muda wa kufanya kazi ni saa fulani mpaka saa fulani, lakini tunapoangalia, tunapokuwa na mzigo mkubwa, basi tunakaa na kupanga jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba mzigo huo tumeweza kumaliza kwa wakati na kuhakikisha kwamba na wafanyakazi nao wameweza kupata zile stahiki zao ambazo zinatakiwa kupatikana kwa kazi ya ziada ambayo wameifanya.
The Bantu, The Bantu.